Ikiwa kitu saa 9 ya usiku.
Mhm. Mhm.
Au mi husikia mlango yangu inabishwa, nashindwa nani.
Mhm.
Mi naona ni kama tu ni mashaitani zenye zinanitembelea.
Mhm. Mhm.
Mimi nikasema acha nifungue mlango, niangalie nani.
Mhm. Uangalie ni nani. Mm. Ukafungua.
Kufungua mlango ndio nimepatana na anti yangu akiwa uchi.
Mhm.
Ndio hapo anti yangu hukujanga ananiambiaje, kama unataka upone, lazima ulale na mimi.
Mm. Mm. Mhm.
Mwenda alituacha kwa ile tent yake, lakini baridi yenye iko hapo, pia mi naweza taka kutoka kwa hiyo tent.
Aha. Mhm. Okay. Yo, what's up? What's up, everybody? This is Director Samaritan 254. I'm here on Ivy Eastern TV. And before we start, make sure that you subscribe, comment, and share. So, guys, we want to give this chance to Isaac. Umesema unaitwa Isaac?
Yeah, naitwa Isaac.
Okay, Isaac nani?
Isaac Wadhanga.
Dhanga. Okay. Isaac, utatupatia story yako. Ndio kuna watu wengi pale watakuwatch. Kuna mtu atakuwa inspired. Najua kuna maisha ya mtu ambayo utachange. Yeah, sababu ulituambia uko na story. So unaweza tuambia story sababu ulituambia uko na story, si ndio? Haya, tu explain, tuambie, tunarratie story yako, tuambie venye kulienda. Sababu ulituambia uko na story refu sana. Tafadhali tuambie kuliendaje.
Stori yangu ni kuhusu wazazi.
Okay.
Mzazi wangu wa kwanza alikuwanga ni mzae.
Okay.
Au kujanga na pass nikiwa class 3.
Mhm. Okay.
Nikiwa tu shule hiyo class 3 venye tu mzae udedi.
Mhm. Mhm.
Mi hukuja naambia mama yangu, mathe yenyewe kama mzae amededi, ni kama itabidi umepeleka ule wetu mkubwa college ndivyo aweze kusaidia wengine.
Mhm. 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 Mhm.
Ikakuwa ni issue sana, nikiwa in class 5,
Mhm.
mamangu hakujanga naye anagonjeka anaenda anapelekwa Kenyatta.
Mhm.
Akiwa Kenyatta mimi mwenyewe nilikuwa napotea shule.
Mhm.
Naenda inabidi nimempikia uji kwa nyumba nampelekea hosi.
Mhm.
Hata teacher hunifukuzanga wananiambia enda ulete kama anti yako
Mhm. Mhm.
ahakikishe kama ni ukweli nilikuwa naenda kuona mkoro.
Mhm. Mhm.
Na yenyewe hii kujanga inakuwa kesi bigi, anti yangu ananiambia atanisaidia.
Mhm. Mhm.
Bado tu nikiwa chuo.
Mhm.
Namwambia anti kama utanisaidia ni sawa.
Mhm. Mhm.
Juu mimi saa hizi nimepoteza wazazi wote, sina kwa kuenda, sijui nani anaweza nisaidia.
Mhm. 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 Yeah.
Anti yangu yeye mwenyewe hukuja ananitoa kwa nyumba, anachukua hadi manguo zangu. Tulikuwa tunakaa mzuri sana na tulikuwanga watoto wengine hata matajiri sana.
Mhm.
Lakini vitu zikuja tu zinageuka ki one time.
Mhm. Mhm.
Jenye anti yangu venye hunichukua, hunipeleka shule ya college.
Mhm. Mhm.
Nasomea hiyo shule ya college wiring ya trailer.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukiwa tu na uncle yangu,
Mhm.
inakuja inafika mahali, unapata yenyewe tumeanza kukosana na anti yangu.
Mhm. Yako. Mhm.
Ikiwa kitu ya usiku wa manane,
Mhm.
hapo ndio mi hukujanga naanza kuota vitu zingine hata sijui ni gani.
Okay.
Lakini mi hukujanga ikiwa saa 7 ya asubuhi, anti yangu ananiambiaje,
Mhm. Mhm.
wewe Aizo, wewe ni kama mtoto wangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kitu yenye nataka, lazima nilale nawe.
Mhm. Na wewe.
Na mimi kama
Na bwanake anko yako alikuwa anajua?
uncle yangu hakuna kitu alikuwa anajua juu mi nilimuachanga huko KPA akiwa kazi.
Okay.
Mi nimekuja tu nikaa nakuja kukula lunch.
Mhm. Saa 7 ya mchana sasa. Juu umesema saa 7 ya asubuhi, so saa 7 ya mchana. Okay.
Nikauliza anti yangu akaniuliza aje, kama nitakubali nilale naye.
Mm.
Mi nikamwambia anti, mi siwezi lala nawe juu mi ni kama mtoto wako.
Mhm. Mhm. Okay.
Ndio ifikanga mahali, usiku tu naota ndoto zingine hata sijui ni za wapi.
Mhm. Okay.
Unapata naota na yeye, ni kama nimetupiwa mashaitani.
Mhm. Okay.
Day moja nikagonjeka mbaya sana.
Mhm.
Nakumbuka sana hata nilikuwa nimepelekwa Mama Lucy juu ya ugonjwa.
Mhm. Aha.
But usiku naota na manyoka, naona anti yangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mpaka nikaanza kujishuku, nikaenda kwa pastor nikamuuliza.
Mhm.
Pastor,
After ushapona sasa ama?
yeah, nikauliza, nikaenda,
Aha. Ulipelekwa hosi ukapona?
nilipelekwa hosi na Mama Lucy, nikapewa madawa zingine.
Mhm. Mama Lucy. Mhm. Mhm.
Bado nikimeza hizo dawa, unajua kuna venye unaweza lala usiku, unaona ndoto mpaka unarauka unakosa usingizi.
Mhm. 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 Mhm.
Nikasemanga hapana, sitavumilia.
Mhm.
Acha kwanza niende kwa pastor, nijue nini inaendelea kuhusu mwili yangu.
Mhm. Okay.
Mi huendanga kwa pastor anaitwa Pastor Joshua.
Mhm.
Yako tu hapa Pipeline.
Mhm.
Namwambia Pastor Joshua, mimi usiku sipati usingizi.
Mhm. Mhm.
Mpaka akaniulizanga hupati usingizi kwa nini?
Mhm.
Nikamwelezea stori yangu yenye venye iko.
Mhm.
Nikamwambia mimi usiku mzima naota tu na anti yangu, naona tu manyoka.
Mhm. Mhm.
Mpaka nikashindango nini shida.
Mhm.
Akaniombea akaniambia aje, utarudi kwa nyumba na by on Monday, ilikuwanga on Saturday hiyo day.
Mhm. Mhm. Yeah, yeah.
Akaniambia by on Monday utakuwa umeona exchange.
Mhm. Mhm.
Mi nikarudingi kwa nyumba.
Mhm.
Hiyo Saturday usiku sikulalanga.
Mhm.
Juu anti yangu hukujanga ikiwa kitu saa 9 ya usiku.
Mhm. Mhm. Mhm.
Au mi husikia mlango yangu inabishwa nashindwa nani.
Mhm.
Mi naona ni kama tu ni mashaitani zenye zinanitembelea.
Mhm. Mhm.
Mimi nikasema acha nifungue mlango niangalie nani.
Mhm. Uangalie ni nani. Mhm. Ukafungua.
Kufungua mlango ndio nimepatana na anti yangu akiwa uchi.
Mhm.
Mi nastuka na tense.
Mhm.
Ananiambia aje, kama unataka upone lazima ulale na mimi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mi nikamwambia anti, hata akiwa ni usiku, mimi sitakubali hiyo kitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Au nilazimisha na nilazimisha.
Mhm.
Mimi inabidi nimerukia kwa dirisha, nimeepa saa 9 usiku.
Mhm. Mhm.
Nikakujanga hii mtaa ya Jenga.
Uliambia anko yako?
Sikuambia anko yangu kitu kama hiyo.
Kwa nini? Kwa nini?
Juu yenyewe mi hukujanga, mi humwambianga tukiwa tumekaa sana, ndivyo mi hukuja namwambia nikiwa Jenga saa nikianza kazi ya choko.
Mhm. Eh.
Juu hata mi anko yangu huendanga Tanzania, anakuja na bibi mwingine.
Mhm. Ehe.
Ananifukuza kwa kazi, anaeka huyo bibi.
Mhm. Mhm.
Mi naona yenyewe shida yenye nimepitia, itabidi tu nimeng'ang'ana kama mwanaume.
Mhm. Mwanaume.
Hapo ndio mi hukujanga na kuja Jenga.
Mhm.
Napata tu maarifu wangu Braki.
Mhm.
Naambia huu muende aje.
Ehe. Blackie mwende mwende, oh mwende, eh.
Huu muende. Ndio unajua huku ghetto tulikuwa tunamuita Braki.
Eh.
Nikaambia muende aje.
Mm.
Enyewe mi muende maisha yenye nimepitia ni maisha ngumu.
Mhm. Mhm.
Hapo nyuma kabla kubomolea nyuma yake kulikuwanga na choo ilikuwanga hapo na bafu.
Mhm. Mhm.
Nikaambia muende juu mimi yenyewe sina nguvu ya kulipa nyumba.
Mhm.
Itabidi tu nimeenda umeniokolea na maka mattress hata akiwa ni kadogo ama kosho.
Mhm.
Nieke kwa hii bafu nikuwe tu nalala.
Mhm. Mhm.
Mwende huku mwende hakukataa.
Mhm.
Au niambianga yenyewe kawe mtoto wangu shika.
Mhm. Mhm.
Mi naingia kwa hiyo bafu natandika mzuri.
Mhm.
Asubuhi ikifika nilikuwa naamka.
Mhm. Mhm.
Naenda na chemba na chemba na chemba na chemba.
Mhm.
Unapata hata napata 30 bob 50.
Mhm. Mhm.
Hiyo bado inanisimamia kukula juu singekuanga na otherwise.
Mhm. Eh.
Ndivyo venye kubomolewa watu hawakuja kusaidia watu kujenga.
Mhm. Mm.
Napata yenyewe nikaona muende juu tulikuwa tunakaa tent moja na muende.
Mhm.
Nikaangalia design yenye muende amesaidiwa.
Mhm.
Nikaona siwezi kaa na mauchungu kwa rohoni mwangu.
Okay.
Lazima niseme nipate kama kuna mwenye anaweza kuwa ananisaidia.
Mm. Okay.
Hapo ndio mi hukujanga naambia muende.
Mhm.
Mimi kama venye tu umesaidiwa, naweza taka uniambie mtu mmoja mwenye alikuwa tu anakuchukua vida.
Mhm. Mm.
Mwende akaniambia usijali.
Mm.
Day moja utakuja kusaidika na utakuja kupata hawa watu.
Mhm. Mm. Mm.
Na ni kwa maana nilipatana na nyinyi.
Mhm.
Nikasema yenyewe acha tu nifungue roho yangu kwenyu.
Mhm. Mm.
Nione kama nitapata usaidizi.
Mm. Okay, nilitaka kuuliza swali. Ulikataa kulala na anti yako, si ndio?
Yeah.
Ulipona ama kuliendaje?
Mimi unajua mi kwa mahali nilikuwa nalala, kuna mi hukuja napata picha hapo.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Hii picha naitoa.
Mhm.
Venye mi ikiwa imefungwa hapo kwa kitanda.
Ulipata picha imefanyiwa nini? Mhm.
Unajua sikuwa najua nani amefunga.
Imefungwa aje na nini?
Ilikuwa imefungwa na tape hapo kwa kitanda.
Aha. Mhm. Mhm.
Mi nikakuja kuangalia hivi.
Mhm.
Ai, nikatoa hiyo picha.
Mhm.
Nikasemaje, acha niende niweke hii nitupe hii picha juu sijui nani ameweka.
Mm. Mhm. Hapo.
Sa hiyo nilikuwanga nimegonjeka, nimegonjeka mbaya sana.
Mm. Mm.
Ndio hapo anti yangu hukujanga ananiambiaje, kama unataka upone, lazima ulale na mimi.
Mm. Mm. Mhm.
Mi hustuka mpaka namuuliza anti, nilale na wewe, na wewe ni kama mama.
Mm. Mm. Mm.
Hata mimi mwenyewe mi hulia machozi hiyo usiku.
Mhm.
Nasema enyewe kama wazazi wangu wangekuwa, wenyewe singekuwa na vitu, singeona vitu kama hizi, singepitia shida mingi kama hizi.
Mhm. Kweli.
Na hapo ndio mi huona enyewe, afadhali tu ni chembe chembe, hata akiwa ni 30 bob nitapata, niende nikule.
Mm. Mhm.
Juu kuliko kuenda.
Okay, Isaac, ningetaka kuuliza swali. Ulisema ulipelekwa college.
Yeah.
College ya kufanya wiring ya matrela.
Yeah.
Ulimaliza shule?
Sikumaliza juu nilifanya almost one month.
Mhm.
Uncle wangu akaendanga Tanzania.
Mhm.
Kwenda Tanzania au malizanga wiki 3.
Mhm.
Anakuja na mama mwingine.
Mm.
Nakumbukanga sana ilikuwanga on Tuesday.
Mm.
Akanipata kwa garage nikiwa na gari ingine nilikuwa naeka mataa.
Mm.
Akaniambia wewe, Aizo, saa hii naletewa shida juu hujalipa uwanja.
Mm. Mhm. Mm.
Nikamwambia uncle, nitaongea na hao wenye wanasema aje sijalipa uwanja, at least nione kama nitapata pesa hapa za kuwali, enyewe ndivyo ni maintain kwa hiyo uwanja.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Akaniambia huwezi fanya kazi hapa tukiwa na wewe.
Mm. Mm.
Nishakuja na mgeni mwingine, kwa hivyo wewe ni kutoka utatoka kwa hii garage.
Mhm. Mm. Okay.
Mi humwangalia tu.
Okay. So akakufukuza.
Namwambia, akanifukuza tu, nikamwambia uncle ni sawa.
Mm. Mm. Ndio ulikuja sasa hapa kwanza kuchemba.
Nikakujanga huku Jenga, nikaanza kuchemba.
Na uliwahi mwambia story ya anti yako venye alikuwa anataka?
Nilikujanga nikamwambia mwishowe.
Mhm.
Akaniambia nyewe ndiko maana hukujanga mpaka alikuwanga anataka kunichoma na maji.
Mm. Anti yako.
Uzuri haikunichomanga sana.
Mm.
Wewe unichoma hii mguu.
Mhm. Oh, huku wewe naona huku.
Hapa.
Mhm.
Hapa ndio nikujanga wananichoma hii mguu.
Mhm.
Juu nilikuwanga na toja ingine ilikuwanga imeshika hapa nikavuruta hivi, hii nyama ikatoka.
Mhm. Aha. Eh.
Nikaendanga hosi na nikarecover.
Mhm.
Nikaonanga enyewe hiyo familia ni kaa inaeza niua.
Mhm. Okay.
Ikabidi saa nimekuwa choko huku Jenga.
Jenga.
Nimekuja nimechemba nimechemba.
So hizo ndakuuliza swali. Wewe unasema unaweza taka kupata usaidizi.
Mi naeza taka kupata usaidizi.
Usaidizi gani unaweza itisha mtu ambaye anakuona? Angalia ile kamera.
Mimi mtu mwenye ananiona, kitu yenye naeza taka tu anisaidie nayo ni hata akiwa tu kaa kuna mtu ako na kazi, hata akiwa ni ya shamba boy, anaeza niita tu nimfanyie na nitamfanyia kama nikaa kwangu nafanya.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Juu mi naeza taka sana kusaidika. Juu niliona Mwende amesaidiwa na nikashukuru sana wenye wamemsaidia.
Mm. Mhm.
Pia mimi naeza taka kusaidiwa hivo. Mi hata sitaki pesa.
Okay. Mm.
Mi naeza taka tu usaidizi. Ukiwa tu na hata akiwa ni mattress yako nisaidie tu nayo.
Mm. Mm.
Mwingine tu anikobolee hata akiwa ni nyumba. Hiyo bado ndafurahia tu.
Mm. Mm. So hata mtu akiwa na kazi yote pale anaweza kuitia.
Akiwa na kazi yoyote, mi naeza aniite tu nitamfanyia kazi mzuri.
Mm. Okay. Namba ya simu mtu akitaka kupata ni namba gani?
Namba ya simu.
Mm. Ama una simu?
Simu yenyewe sina. Si unajua yenyewe mimi nilikuja tu kuchemba.
Okay.
Kama ningekuwa na simu, ningekuwa at least niko na pesa, lakini saa hii simu zenyewe sina.
Mm. Mm.
Nguo nakaanga na nguo moja, kiatu yenye navaa ni kiatu tu moja, sijaibadilisha nguo.
Mm. Mhm. Mhm.
Kuoga ni shida, juu hata nashindwa nitaogea wapi.
Mm. Juu Mwende aliwaacha kwa ile tent. Kweli.
So guys, mmesikia story ya Isaac. Isaac hana simu. Si tuweke na, okay, tuweka namba yetu na usaidizi yote itakuja, tutakuwa tunakufikishia. Si umeona Mwende imekuwa ikifika.
Ya Mwende imekuwa
Yeah, tukulangi pesa ya watu sisi. We don't. Ukituma mattress inafika, ukituma bedsheets, ukituma 500 yote inakuja inafanyia kazi Mwende. So the same same thing. Tumemaliza mission ya Mwende, Mwende tumebakisha tu kitanda. Now tumeingia kwa Isaac. Kama uko na kazi, if you have any kind of a job that you like to give Isaac, hata kama ni kuuza shop, hata nini, kazi yote.
Hata akiwa ni kuuza shop, mi nitamfanyia kazi mzuri.
Okay.
Hata akiwa ni kuoshea mtoto nguo, mi nitafanya kazi kawaida.
So guys, kama uko na kazi unaweza taka kupatia Aizo na uko na kitu tu unaweza taka kusaidia Aizo nayo, don't forget to support him. Namba ndio hiyo inapita kwa screen, support him. Till number ni ile ile 153345, Classic Flix Media 4. So guys, our M-Pesa number is 0728 988 278. Make sure that we support this guy, ndio maisha yake pia ikuwe mzuri. Until next time, we are out. Peace.